Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea kinga ya mifugo. Kinga ya mifugo ikiwa ni mbuzi, unafuga mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Basi nenda katafute mti huu. Mti huu huitwa mkuyu. Mkuyu, mkuyu, mkuyu. Nenda kabandue maganda au nenda kachukue maganda ya mti wa mkuyu kama namna ambavyo unaona. Huu ni mti wa mkuyu. Naam. Kisha ukishapata mti huu wa mkuyu kama namna ambavyo unauona, unaukausha, unahakikisha umekauka, kisha utausaga unga wake. Ukishasaga unga wa mti huu wa mkuyu, nenda kachukue kivuli, mchanga wa kivuli cha mti wa mbuyu. Naam. Mchanga wa kivuli cha mti wa mbuyu, mfano kama huu. Huu ni mchanga wa mti wa mbuyu. Nenda kachukue mchanga wa mti wa mbuyu, yani kivuli chake, uchukue kivuli. Lakini kivuli kile unakichota kwa mwisho. Mfano ikiwa ni saa 7, kivuli kitakuwa kipo katikati. Ikiwa ni saa 8, kitakuwa kinaanza kuhama upande mmoja. Kwa hiyo utachukua mwisho wa matawi, yani kile kivuli mule kilipoishia kivuli ndipo unapochukua mchanga huu. Naam. Kisha nenda katwange pamoja mti huu wa mkuyu pamoja na mchanga wa kivuli cha mbuyu. Naam, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mchanga huu nenda kautumie, au mchanganyiko wa dawa hiyo, mchanga pamoja na vumba hili ambalo utalitoa hapa kwenye huu mti wa mkuyu. Naam, mti huu au vumba lile sasa ambalo tayari limeshapatikana, utakwenda kuliweka katikati ya mlango wako wa zizi. Naam, hizi ndizo siri ambazo walikuwa wakizitumia watu wa kale. Naam, kwa hiyo ni kitu kidogo lakini kina maana kubwa. Hichi ni kitu kidogo sana. Huu ni mkuyu na huu ni mchanga wa mti wa mbuyu. Kwa hiyo mchanga wa mti wa mbuyu pamoja na mkuyu, jani ama ganda la mkuyu utasaga pamoja, kisha utaenda kuweka katika zizi lako au sehemu ambapo huwa unafuga mifugo yako. Utafukua kidogo, utamwaga mchanga huu au vumba lile mlangoni pale utaweka. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mifugo hiyo itakuwa kwanza si mifugo yenye kupotea, lakini pia hawezi kutoka mtu yeyote huko aje aingie katika zizi hilo aweze kuiba mfugo ambao imewekwa dawa hii, mchanganyiko wa dawa hii, kivuli cha mti wa mkuyu, cha mti wa mbuyu pamoja na gome la mti wa mkuyu. Naam, hii ni siri ndogo lakini ni kitu kikubwa, nami nimekuletea kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Nenda kafanye, utaweza kuona majibu yake. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Nikuombe ndugu mtazamaji wa video zetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment ili kuendelea kupata video ambazo sisi tunakuletea faida ndogo ndogo zenye maana kubwa. Nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.